Hans, unakubaliana na ambacho amesema Evans kwamba hakuna timu ambayo inaweza kamatch na intensity ya Yanga, yani ile kasi au maamuzi, yani kila muda wao wanakimbia tu. Unadhani ni alichosema Evans kina uhalisia au labda kuna utofauti kidogo?
Nakubaliana naye. Nakubaliana naye na ni ngumu sasa hivi kukabiliana na Yanga kwa sababu wanakutesa kabla ya kukuua, na sio mbali kutoka sasa hivi kuna timu itapigwa goli 12. I'm telling you. Yani sio mbali kutoka sasa hivi, hakuna umbali mrefu sana.
Hebu
Goli 12.
Kuna
tupe margin ya huu umbali. Yaani ni tarehe ngapi?
ani inawezekana ndani ya mwezi wa 9
Inaweza ikawa timu gani?
Kwa sababu mwezi wa 9 Simba anacheza na Yanga.
kuna timu itapigwa, yeyote atakayekuja mwezi wa 9 kuna timu itapigwa dozen,
Kwa nini wapigwe dozen?
kwa sababu timu nyingi za ligi kuu ukijaribu kuzikompea na Yanga wamewazidi quality, lakini intensity ambayo iko pale na tunasema Yanga wako fit asilimia kubwa ukikompea na timu nyingine. Na sisi wote tunaona fitness ya wachezaji wa Yanga ambayo wako nayo. Jana mechi inaisha, unamsikiliza kocha Manqoba Mngqithi anakuambia bado nahitaji mechi 5, mechi 6 kupata ile timu nayoitaka. Anasema kimwili bado wachezaji hawako tayari kwa 100%. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe anaamini mechi 6 zijazo atakuwa ameipata timu inayofanyaje anayoitaka, na wachezaji watakuwa fit kwa level anayoitaka yeye.
Anaitaka.
Hasa kama hii Yanga ambayo tunaiona haiko fiti.
Ina create, unajua jana wame create nafasi 19. Wame create nafasi 19. Wamepiga shots on target 11. Total shots nadhani zilifika 17, 17, 18. Total passes 530 za Yanga. Imagine hiyo ni timu ambayo inahitaji mechi 6 kufika kwenye level ambayo kocha anataka. Mimi nikiwa ni mpinzani sihitaji kukutana na mtu ambaye muda wote yuko nyuma ya mgongo wangu. Yaani mpinzani ambaye haniruhusu mimi kutani. Mpinzani ambaye haniruhusu mimi kuhema. Kwa sababu mimi ni binadamu nahitaji kuhema. Si ndio? Sasa nikikutana na mpinzani ambaye haniruhusu mimi kuhema, nitaishi vipi mchezoni?
Mimi ni binadamu nahitaji kuhema.
For sure, kwa sababu kinachoonekana sasa hivi
Wanaocheza na Young Africans hawahemi.
hawahemi.
Yaani wanahitaji kuhema lakini Yanga hawaruhusu kuhema.
Hawahemi, yes, hawahemi. Ni pressing juu ya pressing, pressing juu ya pressing. Na watazame Yanga jinsi wanavyo press. Mstari wa kwanza, of course utamwona winga Shashamani wanaanzisha line ya kwanza ya pressing. And then nyuma yao kuna watu wanne. Utaona viungo watatu kwa maana Duke, utamwona Mudathiri, utamwona Maxi Mpia Nzengeli na winga mmoja wako katikati pale. Wale watu wa kwanza kama ni Zakuane na Shashamani wanaoanzisha pressing, mara nyingi sana wanatumika kama trigger.
Trigger ni nini?
Yani ni kama yani watu wanaoanzisha pressure.
Watu wanaoanzisha kufanya hilo tukio la kupress.
Okay.
Yani kwamba tutakuja kwa pressurize ma center back watatu wa JKT. Alafu hawa wanne wapo nyuma ya hao watu wawili wamefunga zile passing angle. Yani in case hao ma center back watatu wamefanikiwa kuvusha mpira kutoka kwa hao watu wawili wa kwanza kina Shashamani ambao wameanzisha pressure, pasi itakayotoka inatakiwa kupotea, na inapotelea wapi? Kwenye midfield ambapo kuna watu wanne. Ndo pressing ya Yanga. Na mara nyingi sana kuna timu ambazo zinafanya pressing maybe kwenye zone marking kwamba wanakaba zaidi nafasi. Lakini Yanga ukiwatazama zaidi wale viungo wanne wa katikati mara nyingi sana wanakwenda man to man. Yani ni mtu na mtu. Ndio maana nimekuambia nikiwa ni mpinzani mimi sitamani kuona muda wote mtu yuko nyuma ya mgongo wangu. Yani haniruhusu kuwema, haniruhusu kutani. Sasa mimi nacheza vipi mpira? Unajua game ya dabi hapa kulikuwa kuna mjadala, walisema maneno mengi viungo wa Simba kwamba walishindwa kuprogress mpira, walishindwa kucreate nafasi, sijui Dumbia alikosa service. Unatani vipi kwa pressing ya namna ile? Kwa sababu muda wote uko under pressure, watu wanafika, watu wanafika. Na mtu anaweza akasema timu yote inaweza ika press, lakini pressing Mara nyingi sana tunakuambia unatakiwa kupress kwa sekunde 2 mpaka 6. Kama haujaiba mpira unatakiwa kurudi kwenye shape yako. Kwa sababu mpinzani kama ana viungo wengi au wachezaji wengi ambao ni press resistant, anaweza kuifyonza pressing yako na ukajikuta kwenye hatari ya kuconcede, kwa sababu unapotuma watu wengi kwenda kupress nyuma kuna magepu unayaacha.
So Hans, kwa kifupi, kocha Manqoba ni kitu gani hasa ambacho amekibadilisha na ameanza kukiongeza ndani ya Young Africans?
Kitu cha kwanza, Yanga ni wazuri sana bila mpira. Yaani bila mpira Yanga ni wazuri sana sana sana, kwa sababu ndio hiyo pressing ambayo tunakwambia. Hawakupi muda wa wewe kufikiria ni nini unachotakiwa kufanya. And then wakiwa na mpira wako direct, wako quick. Jana mwalimu ametuonesha njia nyingine ya kuivunja safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ukitazama goli la kwanza, ukitazama goli la pili ni kama yana mfanano. Kwa sababu goli la kwanza jana JKT walikuwa wanacheza na center back watatu. Of course utamzungumzia Karim na wing back mwingine walikuwa wako juu muda mwingi.
Wahabi na Pascal.
Hawabi na
Wahabi.
Wahabi, yes. Lakini mwalimu alituonesha kwamba ile back three inaweza kuvunjwa vunjwa kwa muda ambao anajisikia. Ukitazama goli la kwanza, mpira umepigwa kwa Duke Abuya kwenye zoni ya 14 nje kidogo ya box. Duke Abuya ameweka kwa Zakwane. Zakwane alishamtazama Boka ambaye muda mwingi ana uhuru wa kuoverlap, tayari amekimbia nyuma ya center back mmoja ambaye alikuwa pembeni. Ikapigwa pass katikati ya masenta back wawili. And then Boka anakwenda kuwahi, anapiga shuti linagonga mwamba linakwenda kwa Kangwanda, goli linatokea. Tazama pia goli la pili ambalo limefungwa na Baka. Of course ilikuwa ni free kick fupi ambayo ilikwenda kwa Duke Abuya. Duke Abuya ni katikati ya center back na center back kapiga pass, lakini ilikuwa ni pass ya juu ambayo imekwenda kudondoka kwa Zakwane. Zakwane anaweka, Baka anafanyaje? Anafunga.
Anafunga free head.
Kwa hiyo ni kama Manqoba anaamini kwamba katikati ya fullback na center back, katikati ya center back na fullback wa kulia kuna nafasi. Nahitaji watu wafanye runs nyuma ya migongo ya mabeki wa timu pinzani. Na wakati hizo runs zinafanyika, nahitaji kuwa na watu kadhaa nyuma, yani tunasema nje kidogo ya box la opposition, si ndio? Ambao wanaweza kupiga hizo penetration. And then hizo runs zikifanyika na penetration zikafika, tuna create magoli. Tazama build up ya Yanga wanavyotoka nyuma. Of course utaona masenta back wawili wanabaki. Mbele yao kuna viungo wawili. Mara nyingi sana utamwona Mudathiri, utamwona ni Duke Abuya. Kisha Max anasogea mbele zaidi kwenye eneo la namba 10. Mawinga wawili wanaingia ndani kuungana na Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ni kama kuna idadi ya namba 10 watatu nje kidogo ya box. And then Shalulile anamaliza mbele. Tazama position ya mafullback wote wawili, Yao na Boka. Muda wote wako juu kwa sababu mawinga wameingia ndani. Kuna upana ambao unahitajika wide. Ni mafullback ambao wanatakiwa kudumisha huo upana. Kwa hiyo Yanga ukitazama wakiwa wanajenga mashambulizi utaona ni wawili, wawili, watatu, si ndio? Na mafullback ambao wanakuwa juu na Shashaman, kwa maana wawili wawili watatu watatu. Ndivyo Yanga ambavyo wanajenga mashambulizi. Wana create a lot of chances, na sasa hivi wako na kwa asilimia 70 wanajaribu kutumia nafasi zao, ingawa jana walimiss nafasi kama mbili hivi kubwa, ikiwemo ile ya Shashaman.
Yeah.
So Yanga bado hawajakamilika.
Okay. Sawa.
Kwa sababu Azizi, Sele, Ngoma na wengine wengi bado hawajaingia kwenye kikosi. Na Selemani nadhani leo anapata ITC yake. Kwa hiyo kama anapata ITC yake means mechi inayofuata atakuwa yuko free. That's why nakwambia inawezekana hakuna muda mrefu kutoka sasa hivi. Kuna timu inaweza kupigwa goli 12.
Goli 12. Tusubirie hizo goli 12, nani atanyukwa kwenye ligi kuu, si ndio?